Sasa janga linawakodolea macho wakazi wa kaunti ya Tana River baada ya zaidi ya watu 17,000 kuachwa bila makao na zaidi ya ekari 11,000 kufunikwa na maji kutokana na mto Tana kufurika. Serikali imeonya kuwa hali hiyo inaweza kuendelea kwa muda. Na katika kaunti ya Embu watu watano wamesombwa na maji kufuatia mvua kubwa inayoendelea huko.
Zaidi ya watu 17,000 wameachwa bila makao baada ya mto Tana kuvunja kingo na kuharibu mimea kwenye zaidi ya ekari 11,300. Waliopoteza makao yao wamekita kambi katika maeneo 23 waliotengewa, huku serikali ikiendelea kuwahamisha wale wanaoishi katika kingo za mto Tana. Aidha, serikali kuu imeahidi kuwapa chakula cha msaada pamoja na dawa. Barabara ya Hola Waldana imeharibika huku daraja la Majengo likiwa limeporomoka. Watu watano wamepoteza maisha katika maeneo tofauti ya kaunti ya Embu kutokana na mafuriko. Mito mingi imevunja kingo. Watu wengine wengi wanaoishi chini ya mlima Kenya wamepoteza makao. Bwawa la Kibomet lililoko mji wa Kitale limeanza kuvuja kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Zaidi ya watu 1,000 wanaoishi karibu na bwawa hilo ambalo kwa sasa limeharibu barabara wanahofia kupoteza makao yao iwapo kiwango cha maji bwawani kitaongezeka. Wakazi wa Kiambu nao wanakadiria hasara kufuatia mafuriko yaliyotokana na mvua. Mabwawa yamefurika maji sawa na timbo za Kabuku na Rironi. Serikali ya kaunti imejaribu kubadili mkondo wa maji bila ufanisi. Zaidi ya familia 14,000 kutoka kaunti ndogo za Nyando, Muhoroni, Seme na Nyakach wamefaidi kutokana na msaada wa shilingi milioni 3.5 iliyotolewa na kaunti ya Kisumu wakiungana na watu wenye nia nzuri. Na huko Bungoma, waziri wa ugatuzi amewataka wanaoishi katika maeneo yenye hatari kuhamia maeneo salama baada ya watu 10,000 kuathirika na mvua kubwa na mafuriko kaunti ya Bungoma. Watu watano wanaripotiwa kupoteza maisha kutokana na mafuriko. Akizungumza Kanduyi katika shughuli ya kutoa msaada kwa waathiriwa, Wamalwa amedai chakula kipo cha kutosha kwa watakaoathiriwa na janga hili la mafuriko.
Na katika kaunti ya Bungoma kufikia jana, wale watu ambao wameathirika ni zaidi ya watu 10,000. Hapa Kanduyi, ripoti ambayo nimepokea sasa ni zaidi ya watu 3,336 ambao wameathirika, na hii namba inaenda juu sababu ile ripoti nilikuwa nimepokea ilikuwa watu karibu 2,000. Inamaanisha mvua bado inaendelea, kuna nyumba zitaendelea kubomoka, kuna watu wataendelea kupoteza mali yao, na tunaomba Mungu ya kwamba tusipoteze maisha.
Ruth Sarmoi, NTV.